Leo nataka nielezee kwa kina sana jinsi uzinzi ulivyo na athari katika fikra za watu. Watu wengi wanapozungumzia kuhusu uzinzi, wanazungumzia katika engo moja tu. Yaani wanazungumzia kwamba mtu engo moja upande wa dini, kwamba utakwenda jehanamu. Lakini jambo hili limekuwa ni janga kubwa kitaifa na karibia dunia nzima. Sasa mimi nataka kueleza kwa mtu ambaye yeye atajitambua na ataona iko haja ya kuchukulia somo hili kwa uzito. Jinsi gani uzinzi unaweza ukapunguza uwezo wa kufikiri. Ukitazama upande mmoja tu wa kidini, kuna watu utawakosa kuwaelimisha. Kuna watu hawaamini katika Ukristo, hawaamini katika Ubudha, Uislamu, lakini nao wanaathirika pakubwa sana na uzinzi. Sasa ngoja nikuelekeze. Hem, tuanze kuangazia upande wa wanawake, halafu tutakuja wanaume. Ukimwangalia mwanamke ambaye yeye anafanya uzinzi wakati wote, yeye fedha zake, akili yake haijajiandaa kutengeneza fedha kama wanavyotengeneza watu wengine. Kwa namna yeye kutengeneza fedha, chanzo chake cha mapato kinakuwa ni mwili wake mwenyewe, kwa kwenda kufanya ngono, kujiuza apate fedha. Hivyo akipata shida anatafuta mwanaume alale naye apate fedha, ajiuze apate fedha. Athari inakujaje? Kabla ya kuzungumzia kwamba mtu huyo anaweza akapata maradhi, akapata nini, unajua cha kwanza kabisa ubongo wake unaharibika. Research baada ya kufanya, wakati nilifanya research, wakati naandika kitabu hiki kinaitwa Utalii wa Fikra, nilifanya research karibia nchi 4: Kongo, Zambia, Malawi na Tanzania. Mwanamke anapokuwa anafanya kazi hii, anapoteza uwezo wake wa kuweza kuzalisha fedha kwa njia nyingine. Huwezi ukampa mtaji akafanikiwa. Ukimkuta kahaba muda mrefu ukampa mtaji hata milioni 1, akiuza 100,000 atatumia matumizi, kwa anakuwa anatumia mtaji badala ya faida, kwa sababu alishazoea kupata hela kirahisi rahisi tu. Sasa watu wa namna hii isitokee bahati mbaya. Ikitokea bahati mbaya katika maisha yake akaugua hata miezi miwili mitatu, huyu mtu anakuwa amepoteza, anauza mpaka kitanda anacholalia, kodi anakuwa ni shida. Halafu bahati mbaya mtu wa namna hii huwa wanapoteza kwa sababu mwili nao unadhoofu. Ukisha dhoofu anakuwa tena sio bidhaa kwa wale wapenzi wake. Sasa mzigo unarudi nyumbani kwa ndugu zake, maana hata hao marafiki ambao unazunguka nao leo, mnakunywa bia pamoja, mnacheza pamoja, likitokea tatizo kubwa huwa hawana uwezo kubeba mzigo mpaka mwisho wa maisha yako. Wanaanza kuulizana, hivi huyu mtu hana ndugu? Kwa mzigo unarudi kwa ndugu zako wale wale ambao unaona ni watu wa kijijini, wajinga, washamba, hawana akili. Kuna siku wanakuwa ni watu wa maana na kazi zile zile zitakusaidia. Lakini watu hawa ukiangalia rekodi ya makahaba wengi au malaya wengi hawajazeeka na umalaya ukawasaidia. Wanapokuwa watu wazima wamezeeka, wanakuwa watu wazima wa ovyo, watu wa kulopoka, kulaumu watu, kufanya nini, kwa sababu uwezo wa kuanza kuzalisha fedha unakuwa ni mdogo. Kila wanachokifanya kwao kinakuwa ni cha hasara. Sio kwamba ni cha hasara, isipokuwa matumizi yao walioyazoea kwenye akili zao, kila wanachokifanya kinakuwa kikidhi kuweza kutosha kila wanachokifanya. Kwa hiyo ni moja kati ya athari, kwa sababu uwezo wake wa akili wengi unakuwa umeshaharibika, hawezi kurudi kwenye kazi za kawaida. Lakini leo hii ukibadilika na au ukawafundisha watoto wako au jamii iliyokuzunguka au kama nchi tukaamua kwa pamoja kuweza kuwafundisha watu, hata mtu mwingine unaweza ukamtumia akafundisha watu wakajua kwamba ziko athari zaidi ya kwenda jehanamu. Jehanamu utaenda baada ya kufa, utaenda jehanamu, lakini tuzungumze kabla hujaenda jehanamu hapa hapa duniani. Lakini hatari nyingine pia kuna kupata magonjwa. Magonjwa yapo wapendwa, yapo. Unaposikia ukimwi ulikuwepo Miaka ya 82 wakati huo tulikuwa tunasikia ukimwi umeanzia Kagera, umeingia Kagera, Kagera baadaye tukasikia umehamia si wapi, umehamia wapi, baadaye ukaingia mpaka nchi nzima. Baadaye wanasema uko kwa fulani, kwa fulani, kesho unasikia uko kwako. Jambo hili ni janga kubwa kitaifa. Sasa kama juzi ilikuwa na fulani, leo uko kwa huyu, kesho uko kwa huyu, maana yake kesho utakuwa kwako. Sio jambo la ajabu kuona nao kama utaendelea na shughuli kama hii. Lakini wakati huo tunapaswa tuangalie kama uzinzi una athari kubwa kiasi hiki, tuna viongozi wangapi katika nchi yetu wanaofanya uzinzi na uwezo wao kufikiri utakuwaje? Hili ndiyo jambo ambalo tunapaswa tufike kipindi tuliangalie kwa upana zaidi. Kwa kama unahitaji kuendelea na kufanya mambo makubwa na wewe ni mwanamke, lazima ufike kipindi kubaliane na kwenda kufanya shughuli zilizo za kawaida, hata kama unaona hazilipi, hata kama mwanzo wako watu wataucheka. Amini ninachokuambia, iko siku utanishukuru, hata kama utapiga tu kusema Mungu ambariki yule mtumishi wa Bwana, Mungu ambariki yule motivation speaker. Hizo baraka zitafika kwa kubariki moyo wako, lakini ukiendelea na kazi unayoifanya haitakusaidia kwa chochote, kwa sababu huwezi kujenga ghorofa kwa kufanya mwili wako kwa kitega uchumi, haiwezekani. Huwezi kufungua kampuni kubwa kwa sababu ya uzinzi, haiwezekani. Kinachowezekana ni wewe kutafuta mtu mmoja mwaminifu, upange naye kuishi kama mume, uishi naye, halafu mkubaliane kupanga mipango ya pamoja kama kampuni ya ndoa ya pamoja, yani mkataba wa kudumu wa maisha pamoja. Hapo mnaweza lililo lako lake, lililo lake lako, mtafika. Lakini hii ya kujiuza wewe kama wewe, mwili hauwezi kuwa kitega uchumi. Na hata kama ukipinga kwamba ni kitega uchumi, iko siku mwili wenyewe utakataa. Na ukikataa hutakuwa na msaada. Na utakaanza kumlaumu, utalaumu marafiki zako na watu wengine, lakini wa kulaumiwa wa kwanza kabisa utakuwa ni wewe, na wa mwisho wa kulaumiwa watakuwa marafiki zako wanaokudanganya leo. Sasa mimi sipendi kuwa mwongo miongoni mwa watu wanaokudanganya. Nataka nikwambie ukweli, mwili sio kitega uchumi kabisa. Mwili sio kitega uchumi. Mwili unachoka, mwili unaweza ukaumwa, lakini wakati huo huo lazima tufikirie kama watu, tusijipelekeshe kwa mambo ambayo hayana msingi wowote. Hadhi yako ni ya maana zaidi kuliko kujitembeza unaenda kulala hata na mtu ambaye hata umpendi kisa hela. Halafu hela zenyewe ni za kupita. Unaweza kutengeneza hata wewe mwenyewe. Kwanza kumtegemea mtu kifedha ni kujidhalilisha, kwa sababu yeye ana akili kama wewe. Unataka kuniambia kwamba yule ana akili kuliko wewe? Unataka kuniambia kwamba wewe huna uwezo kufanya anachofanya yule? Kama unao uwezo, kwani usiuonyeshe uwezo sasa, ili uwe mfano kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako na hata wanaoishi wengine wapate kujifunza kutoka kwako. Nafikiri mengi nimeandika kwenye kitabu hiki. Ukipata kitabu hiki kitakufaa wewe, watoto wako, ndugu zako na marafiki zako. Ni kitabu ambacho wanasoma matajiri, maskini, wasomi na watu wote ambao hawajaenda elimu sana, madam wanajua kusoma. Ni kitabu cha maarifa, ni motivation psychological book. Changamoto zote zinazohusu msongo, changamoto zote zinazohusu maisha, kitabu hiki kinafaa. Kama una nia na kumpenda rafiki yako au watoto wako, wanunulie. Mnaweza kusoma familia nzima. Ni mkombozi, kina mambo mengi sana. Nitaendelea kufundisha kitabu hiki, endelea kufuatilia. Kuna wakati mzuri.